Ninga na ngai Kikokoko tajiri wa keko, ndugu yako nagonga saa hii,
Nini?
tajiri wa keko.
Nini?
Ndenge nini papa?
Hatuna urafiki wa kupeana mikono mimi na wewe.
Jo tunaanza upya kabisa. Ndo nakala kwa chumba yangu hapo saa hiyo, tunajifikiria. Ndo nyumba yote hapana kuwa na mtu bie kama wewe. Mutaa yote hapana kuwa na mtu mzuri kama wewe. Mutaa yote hapana nakuwa na mtu mwenye hakika wewe. Kikokoko tajiri wa keko, mzee wa prokoto, prokoto, prokoto. Jo niambie ndugu yangu, toko nani unatoka?
Afu sikia nikwambie kitu. Sina ushoga na wewe. Kama ishu ya umeme ndio iliyokuleta hapa, nishalipa.
Baba, ndugu yangu Kikokoko.
Mwanangu, mbona msumbufu mwanangu? Unataka nini?
Ndo nishikize sasa, ndo naongea kidogo, ndo narudi ndani ya nyumba. Wajua ndo nakala saa hii. Jo naona kwa nini tusiishi venye kwa amani kama ndugu wengine ya Tanzania yote na dunia venye nakaa katika jumba yao.
Taki ushoga na wewe mwanangu. Taki ushoga na wewe.
Mimi na wewe unajua mimi venye naimba sana, mafanya sana ma music. Joka nakuwa na mtu mwenye akili kaa wewe. Ndo nakuwa mtu mkubwa kabisa dunia yote hii. Kama venye wewe unakuwa manager wangu au unafanya mavitu mengine. Ndo naona nakala saa hii John mfuate mwanangu Kikokoko tajiri wa keko mzee wa prokoto.
Koma wewe. Mimi sitaki shobo wewe. Wewe vipi wewe? Chukua time. Hivi wewe unafikiri mimi sijui kinachoendelea? Unafikiri nilikuwa sijaona ile jana? Unafikiri nilikuwa sijaona ulichokuwa unakifanya pale nje unavyotoa ushirikiano kwa yule jambazi yule? Ulikuwa unafikiri sikuoni eh? Si ulikuwa unampampisha pale unamwambia oh, sijui huyo ndio tabia yake. Huyo nipe namba yako, kuomba namba ya simu ili mimi unichongee wewe. Ukuomba?
Mimi John nilikuwa najaribu hata kama anaweza kuwa bosi wangu tu namuomba namba, lakini pia kama anataka kukukamata wewe ndio nikamwambia kabisa hapana kumfuata huyo mtu, huyo mtu bie kabisa, sio wenyewe nyumba yote tutamtegemea. Anafanya mavitu makubwa kabisa katika nyumba yetu. Jua ananunua umeme wa hela mingi. Jua anafanya mambo makubwa kabisa. Juzi hapa namwambia kwamba juzi hapa do choo yetu do naharibika, do naleta matipa matatu ya mchanga. Kikokoko hapana kumfanyia kitu mbaya.
Unachosahau sasa, unafikiri mimi nimehadithiwa. Hilo ndo kosa lako. Mimi sijahadithiwa mzee, nimeona. Vipi bwana? Chukua time mwanangu. Hapo bado uko kwenye eneo langu.
Jo upo ndani ya nyumba leo?
Kwa nini unataka kujua kama nipo au stoki? Stoki sasa. Stoki sasa. Tuone mimi na yeye nani bingwa. Stoki sasa.
Kikokoko tajiri. Toba.
Acha shobo wewe. Wewe mtoto wa kiume unakuwaje na shobo kama hivyo wewe? Jiangalie. TV. Shobo shobo hizo hazifai, kuna washeri.
Ndenge nini papa? Tozali moninga na ngai zabie. Jo leo naenda kuona utumbo wa mtu vile natoka katika tumbo yake kwa mara ya kwanza kabisa. Achana na kuona utumbo wa kuku, utumbo wa ng'ombe vile yanauzwa kwa mama muja, vifaranga shuna nini pale mapaja. Ndio maana upiga leo. Leo ndugu yangu, leo ndo kila kitu natimiza. Mimi ndo mumbea yenyewe kutoka Kongo. Toka nakuya hapa. Mimi ndo kazi yangu ni umbea tu. Kama mtu anafanya kitu ambacho mimi hapana kumuelewa, tu nafikisha taarifa kwa mtu mwingine. Ndugu yangu, jo mtu yako iko kwa ndako.
Ha?
Ndo iko kwa ndako moninga na ngai. Ndo saa hii hapa, ndo naongela na ye, yupo kwa nyumba yake. Jo namuli.
Ukinizingua nitakufanyia kitu kibaya. Yupo kweli?
Ndo namuacha pale, ndo naongela na ye, ndo naongela na ye kabisa, ndo namuuliza ndo upo kwa ndako leo, ndo upo tatoka? Tena sema yupo. Ndo namuuliza upo, ndo nasema yupo.
Twenzetu.
Asha moninga na ngai doka anakwenda wote, ndo nazidi kutengenezea mazingira mabaya hata kwa ndugu zake majirani pale. Tena naona kama mimi nakupeleka wewe, jo hata mimi nitangulie pale. Ndo mimi nafika kule tena kama namkuta ndo namupigisha story mingi kabisa. Ndo hapana kutoka. Mpaka yeye nakuya pale ndo namkuta niko na mimi hapo napigisha mastori. Ndo hapana kuwepo hapana kutoka leo ndo ananiambia.
Tanzania tu hapana kupapenda tena hivi. Choka mtu analeta umbea, tu analeta taarifa nzuri tu kabisa. Mimi tasa to sio mtu mabe. Mimi ni mtu bie kabisa. Tu analeta taarifa za mtu wake.
Nimechanganyikiwa ndugu yangu, nimechanganyikiwa kaka, na kwamba unisaidie mimi, nitadhalilika mimi. Wewe ndio tegemeo langu, wewe ndio kila kitu. Yani ukinimwaga wewe, maana mimi nadhalilika, nafedheka. Mimi sina mtu mwingine ninayemtegemea zaidi yako. Nisaidie ndugu yangu, yani wewe ndio Yehova yaya, yani wewe mimi ndio nakutaja katika kila kitu. Nisaidie tuweke tofauti zetu pembeni.
Baadaye kelele bwana wewe.
Mimi hapa kwenu nitahama, kia Mungu naama. Wewe ndugu yangu nisaidie katika hili.
Tulia sasa.
Ah.
Wewe ukiambiwa hapo unajifanya unapindisha pindisha maneno, eh? Unaambiwa kabisa huyu mtoto watu mwanafunzi, oh, mimi mwalimu mkuu, mwalimu mkuu. Ah, mmesoma somo gani sasa?
Ujeuri wangu tu, lakini nimeshakoma.
Kwa kumbe ulikuwa unajua makosa lakini unafanya makusudi. Kweli baba leo umebaba.
Nisaidie mimi. Mimi hapa kwenu nitahama hapa, hata sitaki mrudishie kodi. Kodi yangu mimi tumieni mnavyojua. Mimi naondoka hapa, nitaenda kuanza upya maisha yangu mengine sehemu nyingine mbali.
Sasa nataka nikwambie kitu.
Nakusikiliza.
Yule kaka yake, ule uchizi ule, eh? Ule uchizi kaupatia sauzi ule.
Ah, chizi wa nchi za nje.
Oh.
Mama, kule machezo wa kule si wanatumia manati ya kizungu. Manati ya kizungu unapigwa unaundei hapo hapo.
Sasa
Sasa yule pale mimi sidhani kama hata kwa karudi na manati ya kizungu yule pale ana silaha za jadi. Silaha za jadi unakufa kwa kupata maumivu makali, bora hata silaha za huko za manati ya kizungu unapigwa moja unakufa.
na nikwambie tu, eh? Siku ambayo akakutia mkononi, wewe utatafuta ulipozaliwa.
Naomba unisaidie, yule anatumia silaha ya jadi, yule silaha ya jadi unapata maumivu na unakufa vile vile. Naomba unisaidie kakaangu, kakaangu dalali Kilamba Ukwaju niokoe katika hili ndugu yangu.
Sasa
Haki ya Mungu na mtume sikukosea tena heshima mimi.
aya, sawa, mimi nitakusaidia. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake apewe.
Haki yake apewe. Apewe.
Sasa
Nini tena?
nini? Wewe si ulikuwa unaona ina thamani, ukiuliza oh, shika.
Wewe kakaangu usinyanyase, hapa ni kitu kisichozungumza, baki nacho wewe, chukua hicho kauze, utumie hela, ufanye matumizi unayotaka. Mimi niokoe wewe, niokoe wewe ndugu yangu wewe, nisaidie mimi.
Unataka nikuokoe?
Nimekoma mimi. Nimekoma.
Tulia sasa. Kakake ushai kumuona?
Shawahi. Yupo kama toolbox hivi. Anakuwa na kibox fulani hivi kina silaha kibao. Yaani aeleweke anapaka rangi, aeleweke fundi randa, aeleweke mpiga nyundo, yani aeleweki yule bwana.
Sasa zile silaha unazoziona wewe kikokoko, zile silaha unazoziona anazo kakake, basi zile silaha huwa zote zinatumika.
Mama, anatoboa kila sehemu hadi kwenye toboa anatoboa tena.
Siku akikukamata mba, kila silaha unayoiona lazima ingie kwenye mwili wako.
Kakangu nisaidie, wewe ndo kakangu mkubwa katika familia. Nisaidie ndugu yangu, umeweza kunivumilia makubwa sembuse hili. Sembuse hili kakangu. Nisaidie, nipo chini ya miguu yako na kuomba ala chonde chonde abana aba hujaza kibaba, nisaidie hili ndugu yangu. Sikukosei tena adabu, sikukosei tena heshima, kila nikiamka asubuhi nitakuwa nakuamkia kakangu. Nisaidie hili mimi.
Sasa unasikia?
Hili kwako dogo.
Dogo.
Hili dogo.
Dogo?
Dogo kwako kakangu.
Wewe yule mtu unasema dogo, yule kifua chake, vifua vyenyewe vimetofautiana, kimoja kiko juu, kimoja kiko chini.